Mtazamaji wa Sinemeka, kipindi hiki kinakupa nafasi wewe mtazamaji wa sinema zetu kuja kutathmini filamu mbalimbali za Bongo, kuja kujishindia kifurushi cha Azam Pure na pia kupata dokezo kuhusu chaneli yako ya sinema zetu. Kama ungependa kushiriki kwenye kipindi hiki, tuma maombi yako kwenye 0757339567. Na leo tupo na kitu special. Leo nipo ndani mubashara ndani ya Mlimani City kwenye Golden Premier ya filamu ya T-Junction. Usikae mbali na TV yako. Tukirudi tunatathmini.
Ni nchi nzuri ipendezayo kwa macho, lakini raia wake wanaishi katika hali duni sana, huku viongozi wakijinufaisha wao binafsi. Na wazalendo wanapochoshwa na uchafu wao, wakajitoa muhanga kuwafichua. Hiki ndicho kinachotokea.
Nataka uzime umeme eneo lote la Dar es Salaam sasa hivi.
Hakuna kazi ya mjomba hapa na hakuna mtoto wa mama, ndio sababu tuko hapa.
Kama ndio kwanza unaasha linga yako unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Lakini leo tumekuandalia kitu special. Tupo ndani ya Golden Premier ya T-Junction. Leo nipo na one of the hosts wa the Golden Carpet. Mambo?
Safi.
Kwanza umetokelezea.
Shukran. Bahati mbaya umenikuta hata sija stitch hichi kifungo.
Kwanza ni tabia gani kunizidi mimi?
Apparently wanawake ni wazuri siku zote, wanapendeza mara zote. Kwa hiyo wanaume tukiwa tunajiandaa kuja kufanya maonyesho kama hivi, kuhost events kama hizi, mara nyingi tunaangalia namna ambavyo tunapendeza zaidi, ili hata ukiwa pembeni ya beautiful mama mmoja unaonekana spot on.
Nisifia kwa sababu niko hapa.
Yes, you are pretty.
Unajisikiaje? Hii ni mara yako ya nne. Umefanya Sikitu, umefanya Miss Lucy Goes to Africa na zote umefanya kwenye red carpet. How does it feel kuwa the presenter kwenye golden carpet ya sinema zetu?
Well, ni experience nzuri kwa sababu kwanza tunakutana na watu wengi, pili tunajifunza vitu vipya kila siku, lakini ambacho kinanifurahisha zaidi katika hizi Golden Premier ni kwamba kadiri muda unavyokwenda inazidi kupendeza, inazidi kusogea na kuwa nzuri zaidi. Homecoming ilikuwa ni nzuri, spot on, halafu tukaja tukafanya Sikitu ilikuwa ni nzuri pia, tumefanya Mrs. Lucy Goes to Africa kule
Yule mdada alitokea from America, right?
Yeah. Na ni yule bibi and such, lakini akishabadilisha ile
Alifanya kama madea fulani hivi.
Aha. Tumekuja tunafanya leo, tunaona mwitikio wa T-Junction ni mkubwa, ni nzuri zaidi, it's wonderful. Tumekuwa na watu kama kina Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana na tasnia ya habari, michezo, sanaa na utamaduni. Kwa hiyo ni experience nzuri kuwa unafanya vitu kama hivi kwa sababu vinatujenga, kutupanua mawazo na kutunanisha na watu wapya kila siku.
Tukienda upande wa changamoto, watu wengi ambao wapo nyumbani wanamwona tu Hashim kapendeza yuko pale kwenye carpet, lakini hawaoni behind the scenes. Unaweza ukawapa changamoto mbili tatu ambazo unazipitia kama mtangazaji?
Kuna ugumu kidogo kwa sababu hii ni burudani, ni sehemu ya burudani tu ya kile ambacho kinaendelea hapa. Aliyeko nyumbani anatakiwa apate picha halisi ya kile ambacho kinaendelea eneo la tukio.
Na aburudike, au sio?
Ajione yeye ni sehemu ya kile ambacho kinaendelea eneo la Mlimani City kwa wakati huo. Kwa hiyo ambacho tunakifanya ni kujaribu kutengeneza maneno mazuri, presentation nzuri, kumwelezea mtu tukio hatua kwa hatua ili na yeye ajisikie yuko pale wakati huo wa kufanya launch, kwa sababu si wote wameweza kufika hapa, si wote wamealikwa kuja kushuhudia namna ambavyo inakwenda. Kwa hiyo wakati mwingine pia dress code unafikiria kwamba natakiwa nivae vipi nionekane
Pendeze, wasije watu wakaja wakakufunika wewe sasa.
Kama leo kidogo roho yangu imeumia kuona unanikandamiza na baadhi ya watu wamenipiga gepu.
Lakini bado uko vizuri. Asante sana Hashim.
Thank you.
Pole sana sana sana.
Asante, nimeshapoa.
Unaweza ukaelezea kwa ufupi leo ulikuwa unacheza role gani kwenye Golden Premier ya T-Junction?
Kazi yangu kubwa mimi ilikuwa ni kusimamia stage, kuhakikisha stage iko sawasawa,
Ndio maana umechoka hivi eh?
Ya, ni kweli, ni kweli. Umejuaje?
Ya kutengeneza stage kama unavyoiona imependeza, kila mtu amefurahia. Hapa tunasubiri watu watoke wapige picha pia. Naam, naam.
Na mnategemea nini Golden Premier ijayo inayokuja? Mna mpango gani mwingine tofauti?
Kadri tunavyozidi kufanya Golden Premier tunapata idea mpya na tunajifunza changamoto. Kwa hiyo tunatarajia Golden Premier inayokuja mambo yatakuwa mazuri zaidi na watu watafurahia.
Kabisa. Hem, tupe changamoto mbili tatu ambazo umezipata kwenye utayarishaji wa Golden Premier.
Naam. Changamoto kubwa ya kwanza ni mazingira, sehemu ambayo tunafanyia ni kama unavyoona pembeni kuna maduka. Kwa hiyo tunavyokuja kuanza ku set up unakuta maduka bado yako wazi na inakuwa kama ni
Na fujo pia, watu wanaingia na kutoka.
Ni kweli, ni kweli. Kwa hiyo tunakuwa tuna muda mfupi sana wa kuandaa stage, lakini tunashukuru Mungu timu yetu tunashirikiana vizuri na mambo yanaenda vizuri.
Kabisa, lakini mmefanya kazi nzuri sana. Hongereni sana.
Nashukuru, nashukuru.
Haika, mambo mzima?
Mzima.
Kwanza unajisikiaje kuwa kwenye Golden Premier ya T-Junction?
Najisikia vizuri sana sababu napenda sana kazi yangu na enjoy kwa kweli.
Alafu unajua watu wengi wa nyumbani wanahisi kamera kama ni watu wa wanaume tu eh? Lakini tunamwona mdada mrembo hapa. Unaweza ukatupa changamoto mbili tatu ambazo unazipitia wewe kama camera person kwenye kuchukua golden carpet?
Changamoto zipo. Ingawa sio ngumu sana.
Usiogope boss, unaweza ukazitaja tu.
Hivi vitu ni vizito kiukweli. Hasa ndio changamoto kubwa sana, ni vitu ni vizito, ila kwa kazi tunalingana ufanisi ni tena wakati mwingine tunawazidi wanaume, tunafanya sana.
Kabisa. Kitu gani kimekuinspire mpaka umekuwa cameraman?
Yaani sijui tu nilipenda tu mwenyewe, nilikuwa nikiona yani mwanaume kashika kamera naona kama kwani mwanamke anashindwa, au nikimwona mwanamke ameshika kamera, nilikuwa najisikia yani natamani na mimi. Basi nikaona na mimi niingie huko.
Ungekuwa ufanye mambo ya kamera, ungekuwa unafanya kitu gani kingine tofauti?
Labda ningekuwa accountant bank.
Wewe unapenda mambo ya hela.
Mchaga.
Nakuona. Asante sana Aika, na umefanya kazi nzuri sana. Watazamaji wa nyumbani pia wanajionea, au sio? Asante sana. Hivi nipo na Duma ambao ni mmoja wa invitees kwenye Golden Premier ya T-Junction. Mambo Duma?
Yeah, niko poa kabisa.
Mzima? Kwanza umependeza.
Namshukuru Mungu. Thank you.
Baada ya kuangalia filamu ya T-Junction, umeionaje kwanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Ya, cha kwanza nimependa story, cha pili nimependa kampuni ya Kijiweni Production ambayo chini ya Amiri Shivji imefanya utofauti mkubwa na filamu za kibongo.
Kijiweni?
Kwa nini? Imeweka wasanii wengi wapya.
Ma underground.
Nimependa, yes, na wameonyesha uwezo. Heshima waliopewa na kampuni na wao wametimiza au na wameonyesha heshima ya kuheshimiwa. Maanake wamefanya kazi nzuri, wameigiza kama sio underground. Kuna mastaa wengine hawaigizi kama walivyoigiza hawa vijana. Nimependa, nimewasifia na wenyewe wamefarijika kuona kitu ambacho wamekifanya. Mimi nimependa binafsi. Cha pili, kupata story nzuri ya kipekee.
Script writing imeenda shule.
Vizuri kabisa, sauti nzuri, picha nzuri. Picha haiumizi macho, unakaa una enjoy, unaona kabisa hii kitu ambacho kimefanyika kinastahili kudeliver kwa Watanzania. Story ina maadili, unaweza kukaa na babako mkwe na mamako mzazi na hamna biashara kupeleka mbele wala kupause. So kila kitu kimezingatiwa kwenye hii sinema. So much respect kwa Kijiweni Production chini ya Amiri Shivji.
Kwa nini unahisi kuna gap kubwa kati ya movie ambazo zinatokea sasa hivi kama T-Junction, Kiumeni, Sikitu? Kwa nini unahisi kuna gap? Ni opportunity, direction au script writing?
Watu walikubali kukosolewa na walikubali kujifunza, ndio maana fanya vitu vizuri. Hata Duma unamuona leo kuwa nimekosolewa, nimeelekezwa, nimekubali kukosoka, nikafika hapa nilikofika. Kama ukubali kukosoka au kukosolewa au hutaki kujifunza, huwezi kufika kokote duniani. Iko hivyo. So hawa kina Amiri na Kiumeni wanajifunza kila siku. Sinema inabadilika kila siku, lazima tujifunze. Watu wasanii wanabweteka kwa mimi nishawahi kufanyaga, watu watakuona umefanya nini sasa hivi. So ulishawahi kufanyaga hayo mambo ya wahenga. Tufanyie sasa hivi tuone.
Kabisa.
Yeah.
Baada ya miaka kama miwili mitatu unajiona wapi au unafanya kazi gani?
Yeah, mimi nasema kwa najiona mbali, ila kikubwa ni uhai na Mwenyezi Mungu atupe afya na mashabiki wangu waendelee kunisupport, sababu mpaka kufika hapa sio nguvu zangu, ni Mwenyezi Mungu na mashabiki ambao wanasupport kazi zangu. Mimi nawaheshimu sana mashabiki zangu sana sana, nafanya kitu au vitu kwa ajili yao, sio kwa ajili yangu mimi.
Baada ya kuona filamu ya T-Junction na jinsi ambayo imefanya vizuri, una mpango wote kufanya kazi na Kijiweni Productions?
Ya, mimi nipo naye kama rafiki yangu. Ya, ni mshikaji, tunashauriana mambo mengi sana. Kwa hiyo huwa filamu za kimataifa kama hizi huwezi kufanya kwa sababu mshikaji wangu.
Cast ikihitajika ya Duma, atafuta tu Duma. Nadhani unaona kuna Azam TV hapo series ya Nyota alihitajika Duma na unaona
Umefanya kazi nzuri sana kwenye series ya
Watu wanaona. Kwa hiyo end of the day hatufanyi kazi kiushikaji, tutoe yale mazingira ya kiushikaji walikuwa wanafanya wahenga. Tufanye this time kwa cast inamhitaji mtu fulani, lazima apatikane huyo mtu, sio kwa sababu mshikaji wangu ni kuweke au demu wangu au bebi wangu.
Professionalism kwanza.
Yes, Ifuatiliwe hiyo. So hiyo biashara lokoloko, wakae kando, watupishe tufanye kazi.
Asante sana.
Thank you.
Ikram, naomba afanye ile unaangalia.
Kwa kweli mchakato mzima ulikuwa ni kazi kubwa, tulikuwepo hapa tangia mchana mpaka sasa hivi kazi imeisha, lakini ni kazi kubwa ambao matokeo yake yanaridhisha. Yaani ile nguvu tulioitumia na outcome inaridhisha, kwa sababu watu ndo wametoka sasa hivi wameenjoy, wamefurahia kuangalia ile filamu, na watazamaji ambao walikuwa nyumbani na imani pia wameburudika kuangalia coverage nzima ya Golden Premier kupitia channel namba 103, channel bora kabisa ya filamu za Kitanzania, channel ya sinema zetu. Kwa ni jambo ambalo limetushughulisha sana, lakini tunajivunia kwa sababu tulichokuwa tunakitaka tumekikamilisha, na tuna imani kwamba watu pia wamefurahia kutizama na watu waliokuja pia wamefurahia hii experience nzima ya Golden Premier, na vile vile wamefurahia kuangalia filamu ya T-Junction.
Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunachangamka.
Ingekuwa ndio mimi ningepiga chini wote.
Naona
Yaani simpendi jamani Masumbuko.
Masumbuko, nifuate ofisini.
Hiyo dawa mnataka kumpa ni bora mkishachemsha subirini ipoe.
Hapana mama, naomba ridhaa yako. Wavulana vijana ni waongo sana, basi inatosha.
Wewe nyamaza, nakwambia nitakunyoosha unyooke kama daraja la Kigamboni, ile daraja la Nyerere.
Hakika ni za kwetu.
Bado unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Kipengele hichi mashabiki watashiriki kwenye michezo tofauti. Michezo hii mitatu, kuna mfichue, maswali ya kizushi na vitendo. Mchezo wa kwanza unaitwa mfichue. Wataonyeshwa picha tofauti hapa kwenye screen na inabidi mseme huyu ni nani. Lakini mna sekunde 30 tu. Na mtu yeyote ambaye ataweza kushinda kwenye michezo hii mitatu atajishindia kifurushi cha Azam Pure. Mko tayari? Tuna Team Faith na Team Deo. Changamkeni bwana. Kifurushi cha Azam Pure hichi. Haya, picha ya kwanza hii hapo.
Chuchu Hans.
Umetisha sana. Jamani, tupigeni makofi. Picha ya pili.
That is so black.
Drake. Angalia vizuri, huyu ni nani?
Lady Jaydee.
Ha? Nani tena mtaje?
Lady Jaydee.
Umetisha sana. Tuonyeshe picha ni nani? Mwenzako anakushinda huyu. Picha ya tatu.
Irene Uwoya.
Nani? Irene Uwoya. Wewe?
Jina linanitoka.
Sekunde 30.
Johari.
Johari. Wewe? Leo mbona hamna kitu?
Bana.
Bahatisha hata mmoja au wajua wasanii wote Bongo Movie.
Basi tuseme Wolper.
Hebu tupatie jibu tumeona ni mshindi jamani. Yeah! High five. Picha nyingine.
Bana, wasichana tupu bwana.
Huyu yule mke wake Sajuki Wastara.
Umetisha sana. Jamani tupige makofi Team Faith. Wewe shauri zako.
Sasa hivi tunaenda kwenye mchezo wa pili.
Hii kazi.
Huu mchezo wa pili unaitwa maswali ya kizushi.
Nimeotea tu sijali.
Umesikia, mko tayari? Sasa hivi tunaenda
Yeah.
Tuko tayari.
kwenye mchezo wa pili, ni maswali ya kizushi.
Mm. Okay.
Nitaulizeni maswali tofauti, mna sekunde 30 tu ya kunipatia jibu.
Mm. Sawa.
Haina shida.
Naombeni msikize kwa makini kwa sababu sirudii zaidi ya mara hii
Mm.
Moja.
moja. Haya, swali la kwanza.
Mhm.
Baba na mama Lulu walikuwa wapo baharini.
Mhm.
Wana watoto wa kiume watatu na wote wameoa.
Mhm. Mhm.
Na wote wana watoto wa kike watatu. Je, wangapi wapo baharini?
Wawili.
Wawili. Wewe? Deo unanyangusha. Raundi ya kwanza umeshindwa, raundi ya pili vipi?
Wawili. Wawili. Wawili.
Sekunde 30.
Nilikuwa natafakari swali. Je, swali ni fumbo? Bwana, tuseme wawili.
Ameshashinda Faith. Faith umepatia ni wawili.
Ni hawa jamani.
Yeye ndo alikuwa wa kwanza. Haya, swali la pili.
Hizi priorities.
Anashinda mwenzako. Swali la pili.
Unaanza.
Inachukua dakika 3 kuchemsha yai moja.
Okay.
Je, itachukua dakika ngapi kuchemsha mayai 10?
Tatu.
3.
Yeah.
Wewe?
Sasa jamani, sasa jamani, sasa jamani.
Jamani, tumpigeni makofi Faith. Leo wewe hamna kitu. Haya, swali la tatu. Kulikuwa kuna ndege 10 kwenye mti. Mwindaji akaua ndege moja.
Mhm.
Je, ndege wangapi wamebaki kwenye mti?
9.
9.
Rudia swali. Samahani.
Umesema rudi.
Narudia mara ya mwisho.
Okay.
Kulikuwa kuna ndege 10 kwenye mti.
Mhm.
Mwindaji akaua ndege mmoja. Ndege wangapi wamebaki kwenye mti? Sirudi tena.
Mimi nishajibu.
Wewe umesema 9. Wewe? Sekunde 30.
Tisa.
Wote mmefeli.
Moja.
Wewe unafikiri ndege akiuliwa ndege watabaki wengine?
Moja.
So watakimbia wakisikia sauti ya bunduki.
Si ndo moja?
Lakini hiyo ni
Habaki hata
Abaki.
possibility.
mmoja.
Hiyo ni possibility lakini.
Amna. Ndege yote ukirusha tu kitu akisikia chochote lazima aondoke wote.
Sio wote, wote walikuwa ndege wadogo ambao hawezi kuruka, makinda.
Bana we.
Haya, swali la mwisho.
Okay.
Kitu gani ni cheusi ukikinunua, chekundu ukikitumia na cha kijivu ukikitupa?
Mm.
Mkaa.
Mkaa, umetisha sana. Jamani, tupigeni makofi leo. Haya, sasa hivi tunaenda kwenye mchezo wetu wa mwisho unaitwa vitendo. Nitashika kibakuli hapa, kina karatasi tofauti.
Okay.
Kila mtu atachukua karatasi hii moja, lakini unatakiwa muoneshe mwenzako ishara tu, hamna kuongea.
Moja.
Mko tayari?
Ishara
Sekunde 30, ishara. Unamwonyesha mwenzako actions.
ya jibu au ya?
Ehe, kama unakunywa unamuonyesha, lakini huongei. Haya.
Okay.
Tuanze na Faith au na Deo? Tuende na Deo.
Deo.
Kwani ni ladies first lakini. Haya.
Wewe 2017. Naomba karatasi. Sekunde 30, anza.
Changanyikiwa. Potea njia. Watu naumwa ama
Sekunde 30 jamani, zinaisha hizo.
kuwashwa.
Sekunde 30 zimekwisha.
Changanyikiwa.
Jibu lake ni mapepe. Sasa sielewi ulivyokuwa unajikuna na mapepe ni wapi na wapi.
Ah, mapepe si ndio kuchanganyikiwa. Hasa lefeli mjibu swali au muonyesha?
Zamu yako.
Bana mjibu.
Naomba karatasi.
Sasa neno lenyewe lina maana mbili.
Sisi tunataka jibu tu, wewe onyesha ishara.
Anamenya na kula. Anakombeleza.
Umepatia lakini ni koba, lakini umepatia. Haya.
But at least lakini kuna kwamba mdudu au?
Umejitahidi. Mbona unachagua? Chagua moja.
Mambo haya bwana.
Sekunde 30.
Fanya tena. Dokoa. Kudokoa cha moto ama?
Jamani, umekosea, jibu lake ni mroho. Sasa mroho anadokoa.
Lakini mroho.
Sasa jamani, sasa mroho afanyeje jamani?
Unaona hapa tunafelishana unajua.
Aya. Hii ya mwisho.
Sasa kama ni mroho nyama anafanyeje?
Akimaliza hapo ndo tunajua nani mshindi, kama ni Deo au ni Faith. Namba karatasi.
Okay.
Twiga.
Umetisha sana. Jamani, tuwapigeni makofi, mmejitahidi sana. Lakini kama lazima mshindi awe huyu mmoja. Na huyu mshindi wetu wa leo ni Faith jamani, mpigeni makofi. Tupate mapumziko mafupi. Tukirudi utapata dokezo.
Ni nchi nzuri ipendezayo kwa macho, lakini raia wake wanaishi katika hali duni sana, huku viongozi wakijinufaisha wao binafsi. Na wazalendo wanapochoshwa na uchafu wao, wakajitoa muhanga kuwafichua. Hiki ndicho kinachotokea.
Nataka uzime umeme eneo lote la Dar es Salaam sasa hivi.
Hakuna kazi ya mjomba hapa na hakuna mtoto wa mama, ndio sababu tuko hapa.
Hakika ni za kwetu.
Bado unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Dokezo la leo ni filamu inaitwa Utata Utatu. Ni filamu ambayo itaonyeshwa leo usiku saa 3 kamili usiku. Usikose kuangalia filamu hiyo.
Ingekuwa ndio mimi ningepiga chini wote.
Naona.
Yaani simpendi jamani Masumbuko.
Masumbuko, nifuate ofisini.
Hiyo dawa mnataka kumpa ni bora mkishachemsha subirini ipoe.
Hapana mama, naomba ridhaa yako. Wavulana vijana ni waongo sana, basi inatosha.
Wewe nyamaza, nakwambia nitakunyoosha unyooke kama daraja la Kigamboni, ile daraja la Nyerere. Sasa baba mimi amechukua ni begi yangu, nani kamwambia achukue na sijampa?
Ila mimi noma eh? We, kabisa.
Mama sikujua cha usiku. Come on. Come on, nimekuja hapa.
Sio wewe yule hasa mzee Kunambi ninayekujua. Basi kama natakiwa kutengeneza supu ya pweza kutwa mara tatu.
Na tumefikia mwisho wa kipindi. Ulikuwa na mimi Ilham Rashid kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Ungana na mimi tena Jumapili ijayo saa 1 kamili usiku hapa hapa Sinema Zetu. Unaangalia Sinema Zetu, hakika ni za kwetu. Bye bye.